So guys, wametoa Sifuna. Finally, finally, we had waited for this day. Wametoa Sifuna finally.
Secretary General Senator Edwin Sifuna, the NEC resolved to remove him from office with immediate effect in accordance with the party constitution.
ODM imeisha. ODM imeisha. Mtu mwenye ako na akili mzuri, kama baba alikuwa live na alikuwa na option zote za kutoa Sifuna ODM, because Sifuna venye anaongea hivi hajabadilika.
Baba Raila Amolo Odinga, baba mahali uko, walai, yule kijana mwenye ulikuwa umeamini kwa chama ukamweka for 8 years, leo ametolewa.
I've got some big breaking news for you now. The National Executive Council of ODM has resolved to remove and expel Edwin Sifuna from his position of Secretary General.
Wacha tu niseme we.
Sema we.
Kimeumana.
Wamemfanyaje Edwin Sifuna?
Wamefanyia ile kitu.
Huyu ndio Sifuna.
Honorable members of the executive, I am not very happy.
From today, I, Edwin Sifuna, is the Secretary General of the party, Orange Democratic Movement. It's not as if we are throwing anyone out. That office is vacant. It has been vacant for the past 18 months, and we are only here to fill a gap because it is necessary and we are running out of time as a party.
So guys, wametoa Sifuna. Finally, finally, we had waited for this day. Wametoa Sifuna finally. And I want you to make me understand kwa nini party leader alipeana a whole speech na haku address that issue. Na wakamaliza meeting, waka adjourn the meeting na hakutuongelesha kuhusu Sifuna. Ama walimaliza tu simu tukapigwa wakaambia, "You guys had one job to do and you didn't do the job, so make sure the job is done." And so they had to organize another press conference, and now the acting SG delivers the news. Uzuri tumeona uso za traitors, tumeziona hapo. Simba Arati kwa kona, tumekuona. Junet, tumewaona. We have seen you guys. Affordable, affordable party members. Kwara, mimi ndio Sifuna one time. You know, something I've come to realize is that finally Sifuna will grow. Because hiyo party mlikuwa mnamfinyilia, mlikuwa mnamzimazima sana. He will grow to the leader. Hey, mtashangaa. Hey, one time.
Constituted organs. Having deliberated on matters relating to the conduct of the Secretary General, Senator Edwin Sifuna, the NEC resolved to remove him from office with immediate effect in accordance with the party constitution and applicable laws. Effectively, the Deputy Secretary General, Honorable me, yours truly, Catherine Omanyo, will act in this position until a substantive holder of the position is elected. The NEC reaffirmed ODM's commitment to democratic governance, constitutionalism, social justice, and the pursuit for a broad-based, inclusive, and reform-oriented government that reflects the will and aspirations of the Kenyan people. Issued at Mombasa this 11th day of February 2026.
Thank you.
ODM imeisha. ODM imeisha. Mtu mwenye ako na akili mzuri, kama baba alikuwa live na alikuwa na option zote za kutoa Sifuna ODM, because Sifuna venye anaongea hivi hajabadilika na hajaanza kuongea hivi juu ati Raila alikufa. Sifuna alikuwa anaongea hivyo Raila akiwa, na Raila akirudi kwa stage, watu wakimuuliza, "Baba, huyu jamaa tumfanyie nini?" Anasema, "Achaneni na yeye." Akiongea ameongea on our behalf. So that's the end of ODM completely. Hiyo nayo I can send you kwa bank uende upewe nayo pesa.
Shebenshe.
The moment Sifuna leaves ODM, that's the end of ODM.
I've got some big breaking news for you now. The National Executive Council of ODM has resolved to remove and expel Edwin Sifuna from his position of Secretary General of ODM. And that position is going to be taken over by the Deputy Secretary General, Catherine Omanyo.
Wacha tu niseme we.
Sema we.
Kimeumana.
Wamemfanyaje Edwin Sifuna?
Wamefanyia ile kitu.
Huyu ndio Sifuna.
No, alikuwa akijiintroduce anasema mimi ndo Sifuna,
Mimi ndio Sifuna.
Ndio huyo.
katibu mkuu wa chama cha ODM.
Lakini kabla ya katibu mkuu alikuwa anasema kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu na kwa mapenzi yenu, mimi ndio katibu, mimi bado ndio katibu mkuu wa chama cha ODM. Sasa ni kama kuna mapenzi fulani imeondokea hapo.
Wamemfanya ile kitu maskini ya Mungu, japo kulikuwa na hivi vuta nikuvute. Ilikuwa itokee hivi tu ghafla.
It was, wakati uliona Mbadi akiongea juzi, it was so clear Sifuna atatimuliwa.
Wamemtimua.
So kwa wale ambao pengine mnashangaa tunashangaa nini, wewe pia alama ya mshangao ikupate ni kwamba Edwin Sifuna ametimuliwa kama katibu mkuu wa chama cha
ODM.
Alafu akampa nani wadhifa?
Omanyo alikuwa mdogo wake.
Alikuwa mdogo wake. So, she's acting.
Kaimu katibu mkuu wa chama cha ODM sasa ni Catherine Omanyo.
So she's acting.
Huyu ni mbunge kutoka Busia.
Lakini hajatimuliwa kwenye chama. Ni wadhifa.
Hawezi ukamtimua kwenye chama.
Kwenye chama ni mwenyewe sasa amue.
Kwenye chama hawezi ukamtimua. Lakini unajua sasa ukishatimuliwa kwa ile nafasi ya katibu mkuu. Yaani katibu mkuu wa chama cha ODM wamemtoa.
Atea ametoa mfano akasema ni kama kufanya nini Atea?
Nasema kwamba ukiwa na mke, ukioa wa pili uulizi ruhusa, kile unafanya tu na huyo mdogo, alafu unahamia huko chini, huyo mkubwa atajua tu sasa hivyo ndio kumeenda.
Amue kukaa ama aende. Uamuzi ni wake.
Ya Rabbi stara.
Sifuna fukuzi kwenye chama.
Lakini
Wadhifa ndio amenyang'anywa.
Amenyang'anywa.
Mamlaka ambayo alikuwa anasema mimi huyu ndio
Katibu.
Katibu mkuu chama cha ODM.
Sasa Wamempa, wanasema sasa hiyo title tumekunyang'anya sasa.
Lakini sasa sijui kutakuwaje na ODM, maanake watu walikuwa wanasema baada ya baba ODM ilikuwa inashikiliwa na Sifuna.
Sifuna amefanyia ile chama kazi nzuri.
Sijui itakuwa namna gani. Chama kitasalia kuwepo.
Usidanganyane. Katika kutendea haki chama, Edwin Sifuna alijitahidi enzi za baba akiwepo. Sifuna amejitahidi sana katika nafasi yake ya kuwa katibu mkuu. Utendakazi wake kama
Honorable members of the executive, I am not very happy that when we pass resolutions here, some of the members of this committee, some of the members of the Central Committee, who are policymakers of this party, go out to say exactly the contrary of what we have agreed in committees. It is okay if other members of our party exercise democratic right to say what they like. But really it is not right for me as a party leader to go out and shout what was not agreed and what is my own personal view, and I go and say that it is my democratic right. If it is your democratic right, then there is chaos in the country. We cannot, democracy does not mean chaos. Democracy must have some discipline.
From today, I, Edwin Sifuna, is the Secretary General of the party, Orange Democratic Movement. It's not as if we are throwing anyone out. That office is vacant. It has been vacant for the past 18 months, and we are only here to fill a gap because it is necessary and we are running out of time as a party. Well, there is something called absence without leave, even in military parlance. And if you have followed what the military do, a junior officer has every right to relieve a commander of his command, even a general, if he deserts his post. So we are saying that at this particular juncture in time, seeing that we are only about 12 months away from the election, we cannot afford for somebody to sit in an office that he does not want to carry out the duties of. We will wait for NEC to meet whenever they will meet, and the decision of a party on the decision that we have taken today as youth will be reached at that particular point. But we expect that the NEC will be endorsing the position that we have taken today.
In October 20